Kuna watu uchumba wenu unavunjika, si shetani anavunja, mmepatana na watu ambao hawataki kupatana na nyinyi. Uchumba wa kwanza umevunjika, wa pili umempata tena wa design ile ile. Mungu anakuonya, anakupa indicator, usikii. Na bahati mbaya sasa mapenzi ni kama upofu. Hata ukiambiwa huyo hafai, unamwona na kuonea wivu. Sasa hivi unakumbuka sasa, ningejua ningemsikilizaga Mama Yohana. Na Mama Yohana hayupo sasa. Ningejua ningemsikiliza mchungaji. Lakini tayari umeingia kwenye shida. Na bahati mbaya shetani anahakikisha umeharibikiwa kwa kiwango ambacho kujirudisha kwenye thamani unaingia gharama kubwa. Nasema hivi, wale unaoingiaga nao kwenye mahusiano kwa bahati mbaya ambao hawafai ndio wanaokupaga mimba. Anakupa mimba, anakuzalisha, alafu hakuoi, tayari ameacha alama. Aliyetakiwa kukuoa akija anakuta una mtoto, tayari kikwazo kimesimama. Sasa kama una mtoto tayari alama, ameweka logo. Shetani ameweka logo yake. Yaani malogo li alama ameliweka shetani ambalo yani uhitaji macho ya roho, yani hata macho ya nyama yanajua leo hiki ni kikwazo hiki. Ameweka hiyo. Na wengine mlipata shida, mlipopata shida mkapokea ushauri kwenda kwa waganga kienyeji. Mlipoenda kwa waganga, na nani kwambie, na mganga alijua wewe umeenda bahati mbaya. Kwa hiyo anahakikisha na kuingiza kwenye maagano ambayo ukirudi kwa Mungu wako una machata chata. Nilikuwa mahali fulani, nilikuwa naomba na mama mmoja, mtoto wake alipata shida. Alipata shida shuleni. Aliamka asubuhi ghafla, kuanzia kwenye kiuno kwenda chini, hawezi kuinuka, hawezi kusimama, hawezi kufanya chochote, kutoka kwenye kiuno mpaka miguuni. Mwalimu akampigia simu arudi, aje aende kumchukua. Alipoenda kumchukua akamkuta yuko kule wanakolala, amekaa hawezi kufanya chochote. Akambeba, akatafuta bajaji. Wakati anatoka nje, washauri wakatokea, mpeleke kwa waganga, huyu wamemchezea. Yule mama akasema simpeleki kwa waganga, nampeleka kwa Mungu wangu, ninaamini Mungu wangu atamponya. Akakomana msimamo. Unajua, akachukua bajaji. Mwenye bajaji alipomwona yule msichana akamwambia, mama, twende nikakupeleke kwa, kuna mwalimu, kuna teacher anasomaga, mnajua kusoma? Na mimi nilipata shida kama hii, alinisomea nikapona. Ukimpeleka, huyu mtoto mbona anarudi shule sasa hivi, tunageuza na bodaboda kumrudisha shule. Mtoto anaumwa na mama na kiu ya mtoto apone, alafu kuna ushuhuda umetoka moto moto. Yaani ushuhuda mpya kwamba si anasimulia kwamba kuna mtu yeye alienda akapona shida hiyo hiyo. Yule mama akasema, mimi nampeleka kwa Mungu wangu, ataombewa, najua atapona. Kakoma na akamrudisha nyumbani. Na hiyo wiki ndio ameniacha na semina Haidomuko, na ameniacha kanisani na semina, ndio akarudi na mtoto akampeleka nyumbani. Jioni akaja, sasa mtumishi, naomba tukaombe nyumbani kwangu ukamwombee mtoto, mimi naamini mtoto wangu atapona. Nimekataa, akanipa hiyo ushuhuda, amepewa mawasiliano mpaka na huyo anataka kampeleke kama huyo kwa sasa nimekataa, twende nyumbani. Nilipoenda nikasikia lile neno, anasema yule akida, Wayahudi walitumwa na akida ambaye mtumishi wake alikuwa anaumwa, akaambia naomba mkaniombee mwalimu aje amuombee mtoto wangu. Biblia inasema wale Wayahudi, wazee wa Kiyahudi wakamsihi sana Yesu aende akamuombee. Ni kama Yesu alikuwa hataki kwenda kumuombea yule mtu. Biblia inasema wakamsihi sana. Walipoona Yesu haelewi, wakamwambia Bwana, huyu akida ndo aliyetujengea lile sinagogi tunaloabudu. Huyu akida ambaye anasema uende kamuombee, analipenda taifa letu.
Aliposikia hiyo habari, Yesu akaenda kumwombea. Na yule mtu, Biblia anasema alipokuwa anaenda, akida anamwambia Yesu, mwambie Yesu asije, atamke neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa sababu mimi ni mtu mkubwa, nina askari, nikimwambia nenda wanaenda, nikimwambia rudi wanarudi. Na mimi najua ona mamlaka, wala uhitaji kufika nyumbani, sema neno tu na mtumishi atapona. Yesu anasema sijaiona imani kubwa katika Israeli kama ya huyo akida. Sasa na iwe kwako kama ulivyoamini. Biblia inasema aliporudi nyumbani akakuta mgonjwa mzima anapiga story. Anauliza saa ngapi? Ni majira yale yale Yesu alivyosema. Sasa mimi nikasoma ile neno kwa imani na nikamwona na baba mwenye nyumba, baba wa mtoto, ana imani. Sijaiona baba wa imani kama yule. Sasa mtumishi, we omba tu, mimi najua mtoto wangu anapona hapa, we omba. Mimi najua anasimama sasa hivi. Hata kama ni mtumishi lakini karoho kalikuwa kanadunda. Sasa asiposimama, maana wenye mgonjwa wana imani kuliko hata mtumishi. Maana kuna wasiwasi, yani kwa namna walivyo na uhakika. Roho ya hofu inaweza kaingia sasa hivi, nikiomba afu hajasimama inakuwaje? Na Mungu ni mwaminifu, hatukutumia muda mwingi. Niliposhika tu miguu, naamuru achia miguu ya huyu mtoto katika jina la Yesu. Akanyoosha miguu, kaanza kutembea hapo hapo. Sikutumia nguvu, very simple. Kasimama. Aliposimama, si akaja kanisani akatoa ushuhuda. Nililetewa wagonjwa, walitolewa wanakojua wenyewe. Sasa unajua ukiwa mtumishi, kuna mwingine unaona kabisa huyu nikimwombea anapona, rohoni unashuhudiwa kabla hata hujaomba. Lakini kuna ngoma unaziona kabisa hizi zimetoka kwa mganga kienyeji na ana machalechale, amechanjwa, amesikia tu kwa sababu kuna mwingine amepona ndio anakuja na yeye. Rohoni unashuhudiwa huyu hawezi kupona. Kwa nini? Alishafanya maagano na miungu mingine. Kwa hajaja kupatana na Mungu kumtafuta, anataka tu ajaribu kati ya mganga na Mungu, nani anaponya. Na Mungu usimtie kwenye mtego wa namna hiyo, hakusaidii. Halo, kanisa la Bwana, haleluya. Kwa nini yule wa kwanza alipona kirahisi? Hakujiingiza maagano mengine, aliyakataa. Sasa ile imani tu aliyoiweka kwa Mungu wake ni kama sasa Mungu anasema nisipomponya jina langu litatukanwa. Yule aliyesema twende kwa yule mganga wake atasema si tulikuambia ni bora ungeenda kwa Mungu wetu, huyo wa kwako uliyejivunia yuko wapi? Mbona umerudi na mtoto anaburuza miguu? Mungu atakagi madharau. Yaani ukitaka Mungu atafute sifa, mtukuze, muadhimishe. Yaani onyesha kwamba Mungu ana nguvu katikati ya maadui. Mungu faster anakuja faster. Hataki aibu. Halo kanisa la Bwana, haleluya. Na Bwana akajiheshimishe kwenye changamoto yako katikati ya miungu mingine. Wanaoelewa waseme amen.